Ninapoongelea bahati, maana yake kila unalolifuatilia lazima lifanikiwe. Sasa unaenda kupokea hiyo miguu kwa mara ya kwanza, unaenda kupokea hiyo miguu kwa mara ya pili, unaenda kupokea hiyo miguu kwa mara ya tatu. Sante. Ndio, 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 ndio. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana. Pokea neema hii. Hali yoyote ya kuishiwa, hali yoyote ya kupungukiwa, isiyashike maisha yako, isishike mikono yako, na iondoke mikono yako hiyo hiyo. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Hali ya kupungukiwa, hali ya kuishiwa, ondoka, ondoka, ondoka ndani ya huyo mwanamke, ondoka. Nimekuona, nimekuona kwenye mikono yake, kwenye mkono wa kulia. Haya, ondoka, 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 usipoteze muda. Kwenye mkono wa kulia, kwenye mkono wako kulia na kwenye miguu yake. Haya, ondoka mwanangu, unaachiliwa kama unavyoitwa jina lako jawabu. Mungu akaachilie majawabu ya yale ambayo uliuliza maswali. Mchana huu, mchana huu naiona neema juu ya mama. Hebu mpigie Yesu makofi. Kuna mambo lazima umfurahie Mungu kwamba Mungu yuko katikati ya watu wake. Mama, miguu yako inaachiliwa. Miguu hii inaachiliwa. Hii ndio imesababisha kila kitu unachokifuatilia hakifanikiwi. Hiyo roho inaondoka kwenye miguu yako. 1, 2, 3. Pokea neema mpya.